Wewe Mungu muumbaji wa vitu vyote, hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni wewe. Pokea sifa na utukufu kwa sababu unastahili Bwana. Asante Bwana kwa sadaka uliyoitoa msalabani ya mwanao Yesu Kristo. Kasema wanadamu wote watazame na watapona, watazame msalabani na watapokea uponyaji. Neno lako siku zote ni ndio na amina. Kasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako. Tafadhali Mungu uishie milele, tayarisha moyo wa mtu yote mahali hapa akaweze kusikia neno lako. Kemea, karipia Bwana, onya, e mfalme wa amani, sawasawa na vile unavyokusudia jioni ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, tumia yule mnenaji Bwana ambao umemtayarisha mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tunaomba na kuamini. Amen.
Amina. Kitabu ni Waibrania.
Wewe wacha upumbavu. Watu wanaongea mambo mengine unarekodi.
Waibrania 10 mstari wake ni wa 31.
Kitabu ni cha Waibrania 10 mstari wake ni wa 31. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Waibrania 10 mstari wake wa 31, Mungu anakuambia, Mungu anatuambia pia, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai.
Mungu anasema kwa neno lake ni jambo la kutisha. Ni jambo la kutisha mwanadamu kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Kwa nini ni jambo la kutisha? Mungu ako na nini? Kiasi ya kwamba maandiko yanasema wewe ukifa, mimi nikifa, tukianguka mikononi mwa Mungu ni jambo la kutisha. Ina maana kuna kitu ambacho Mungu yuko nacho, lakini mwanadamu kwa ajili ya upuuzaji bado hajatambua. Ndio maana neno la Bwana jioni ya leo Mungu analileta upate kufahamu kwamba mwanadamu akifa huwa anaanguka mikononi mwa Mungu. Rejelea mara ya mwisho tafadhali.
Waibrania 10 mstari wake wa 31. Ni jambo la kutisha,
Ni jambo la kutisha, ni jambo la kutisha
ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu.
kuanguka mikononi. Mungu ako na mikono, na mimi na wewe tunaonywa, tunaambiwa ni jambo la kutisha kuanguka mikononi. Mungu ako na mikono, na unaambiwa ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu. Mungu, kinachotisha ni nini hapa? Kinachotisha ni nini? Ni kile ambacho Mungu yuko nacho na wale ambao wanaanguka mikononi mwake. Mungu yuko na nini? Mungu ni nani? Kitabu hicho hicho Waibrania 12:29.
Waibrania 12 mstari wake wa 29. Maandiko yanasema kwa kuwa Mungu wetu ni moto ulao.
Kwa kuwa Mungu wetu ni moto ulao. Mungu ni moto ulao. Alafu naambiwa kuanguka mikononi mwa Mungu ni sawa na kuanguka kwa moto unaokula. Moto unaokula. Sokoni kumekuwa na tabia ya kuwaka moto ovyo ovyo. Kumekuwa na tabia tu moto unawaka tu ovyo ovyo na mali inachomeka. Wakati moto umewaka, moto ukiwa mkubwa, ukizidi kutisha, kuingia ndani ya moto, kuanguka kwa huo moto ni jambo la kutisha. Maandiko yanasema kuanguka mikononi mwa Mungu, kuanguka mikononi mwa Mungu ni kuanguka mikononi mwa moto. Uko tayari? Uko tayari? Duniani unaweza cheka, ukaishi maisha machafu, ukazini, ukalala na bibi wenyewe, ukalala na bwana wenyewe, mali hakuna ndoa, ukajieka. Mpendwa, kuna kitu inafaa uelewe na mimi nielewe. Weza kuwa na kiburi sana duniani, uko na kiburi, Kama kifuli ambacho kimeshika kutu, unajaribu kufungua kifunguki, unaweza kuwa hivyo. Kiburi, unaweza kuwa na jeuri. Jeuri hapa duniani, lakini maandiko yanakuambia jeuri yako yote, jeuri yangu yote, kiburi chako chote, usianguke mikononi mwa Mungu aliye hai. Manake Mungu ni moto ulao. Yale maisha unaishi machafu hapa duniani, ukisimama mbele za Mungu hautasema unanipigia kelele, hautasema Mungu atakuchoma milele. Jina la Mungu ni moto. Kwa nini tukianguka mikononi mwa Mungu kuna hatari? Ukiangalia kitabu cha Ufunuo 21, Mungu yuko na ziwa. Mungu yuko na ziwa. Wewe unaweza fuga kuku, ukafuga jibwa, ukafuga paka. Wengine wanafuga hyena, wanafuga fisi. Weza kufuga hiyo mifugo yako, lakini Mungu anafuga ziwa. Mungu yuko na ziwa la moto, mahali analiweka tayari kulipiza kisasi kwa Ibilisi na wale wote wamekuwa duniani wakiishi maisha ya Ibilisi. Mungu yuko na ziwa la moto. Ndio maana maandiko yanakuonya kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai ni jambo la kutisha. Ufunuo 21:8,
Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu,
lakini waoga, wasioamini, wachafu,
wauaji,
wauaji, watu wa kutoa mimba, watu wa kuchukia kwa moyo, watu wa kupiga chochote ambacho kinaitwa masturbation, huo ni uaji, wauaji, wazinzi, hujaoa, unasherehekea tendo la ndoa, umeolewa, unaondoka kwa ndoa yako, umepata kasichana, umechukua namba ya simu na uko na mke nyumbani, umepata kijana, umechukua namba yake ya simu na uko na mume nyumbani, mnakutana kwa siri, mnajienjoy.
wauaji, wazinzi,
Mungu anaandika tu na kalamu yake. Kalamu ya Mungu haigomi. Matusi ambayo unatukana, Mungu anaandika tu. Uzinzi. Watu wengi wanapenda uzinzi. Mkikutana tu, kitu ambacho kinagonga akili yenu ni we, situtende tendo la ndoa, hakuna kitu chengine. Uzinzi, tamaa, tamaa inawaka. Mungu anasema wazinzi,
wachawi,
watu ambao wameweka imani yao kwa waganga. Saa zingine huendi kwa mganga, lakini mambo yakitokea vibaya, uko na ile kitu inaitwa ushirikina, unashiriki uganga na uendi kwa waganga, unasema nimerogwa. Hey, mwezi huu sijauza, customer wangu ni nini unaniendea wewe? Wewe unaniroga wewe. Hakuna mtu anakuroga, dhambi zako zinakuroga, unajiroga mwenyewe. Ukiishi maisha machafu umejiroga. Warumi nasema hivyo, Warumi 2 mstari wa 6, Mungu anasema anamlipa mwanadamu sawa sawa na yale anatenda. Mstari wa 8 na 9 anasema dhiki na shida, dhiki na shida kwa kila nafsi itendayo uovu. Ukitenda uovu dhiki itakuwa. Hujarogwa, maovu yako ndio yameleta dhiki. Maovu yako ndio yameleta dhiki. Unaanza kusema umerogwa, ushirikina. Unaingia kwa ushirikina kwa mawazo. Moyo wako unashiriki uganga, manake wewe kila kitu umerogwa. Magonjwa mengine yanakupata unasema nimerogwa. Au kumbuki kwamba wewe ulilala wewe, nani wewe? Ukumbuki tarehe fulani ulikutana na mwanamke ukashiriki naye zinaa, umepanda mbegu, alafu unaona vitu vinatoka kwa mwili wako unasema nimerogwa. Hujarogwa. Nenda ukapimwe, nenda VCT. Mbegu unayoipanda utaivuna. Ukipanda uovu usishtuke maovu yakimea. Maovu yakiwa matunda usishtuke, ni mbegu gani unapanda? Hujarogwa. Usishiriki ushirikina. Mambo yakiwa mabaya, tafuta dhambi kwa maisha yako. Mambo yakiwa mabaya, tafuta njia zako kwanza ziko vipi? Zikuwa ziko sawa, ni jaribu hilo, utalipita. Lakini ikiwa ni mbaya, maisha yako ni machafu, unatarajia yaende vizuri, haiwezekani. Unalala na wanaume, unatarajia uwe na afya, haiwezekani. Utashikwa na magonjwa ambayo utashikwa na mkanda wa jeshi.
Tashikwa na gonoria, tashikwa na magonjwa tu, uchawi,
Kuabudu sanamu
watu ambao wanainamia sanamu za Maria. Hakuna mtu hata mmoja kuanzia ulimwengu uanze mpaka uishe, hakuna mtu ambaye anainamia sanamu ya Maria ataingia paradiso. Hiyo ni kinyago. Na kuna sanamu zingine za moyo, kuna sanamu za moyo. Pesa ni sanamu, pesa inaweza kuwa sanamu. Mungu anasema tumbo ni sanamu katika kitabu cha Wafilipi. Mungu anasema tumbo ni sanamu. Tumbo inakuwaje sanamu? Unapofanya kazi tu, kazi tu, hiyo pesa inaenda kwa tumbo. Hauna pumziko, haupumziki. Wewe ni kanisani, wewe Jumapili mpaka Jumapili uko hapa, Jumamosi mpaka Jumamosi ni kazi. Wafanya nini? Tumbo inakuwa sanamu kwa sababu effort zako zote zinaenda kwa tumbo. Tumbo inakuwa sanamu. Sanamu
pamoja na waongo wote,
pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa.
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Kuna ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. Unaishi maishaje? Maisha yako yako vipi mpendwa? Mungu anasema yuko na ziwa la moto, na katika hilo ziwa la moto ataweka watu ambao wanaishi maisha hayo. Ndio maana ni hatari wapendwa, ni hatari kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Ni hatari. Tufanye nini? Mungu anakuambia utubu. Kutubu ni nini? Ni kukiri makosa yako na kuachana nayo, kugeuka kutoka kwa hiyo njia mbaya ambayo Mungu haipendi. Ezekieli 18:30.
Kitabu ni cha Ezekieli 18 mstari wake ni wa 30. Maandiko yanasema, kwa hiyo nyumba ya Israeli, nitawahukumu, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli, Mungu anasema nitawahukumu, nitawahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake,
asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni, geukeni
Mungu anasema tubuni, tubuni. Kutubu ni kugeuka
kutoka makosa yenu yote,
kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Injili ya toba ikihubiriwa, Mungu akikwambia utubu, tayari huwa kuna nguvu za kiroho ziko tayari kukugeuza kutoka kwa makosa yako. Wakati kuna wazinzi, wakati kuna walevi, Mungu akiwaambia tubuni walevi, tubuni wazinzi, tayari huwa kuna nguvu, tayari huwa kuna nguvu za Mungu huwa ziko hapo tayari kugeuza mlevi kutoka kwa ulevi. Usiseme nitaachaje pombe, nitaachaje bangi. Hiyo ni lame excuse. Iko ni kwa sababu mimi tabia yetu ilikuwa hivi, babangu alikuwa womanizer, nyanyangu alikuwa manizer. Nasema tu familia yetu ilikuwa na damu tu ya usherati, nitaacha vipi? Mpendwa, kuna kitu unafaa uelewe. Yesu alipofufuka, Mungu aliachilia nguvu ya toba. Yesu alipofufuka, Mungu aliachilia nguvu ya kugeuza mwanadamu kutoka kwa dhambi zake. Mungu anaangalia a willing heart. Yeah, are you willing to turn away from those sins? Yesu alipofufuka, nguvu ziliachiliwa. Yesu alipofufuka, nguvu ziliachiliwa za kumfanya mlevi aache pombe, injili ya toba ikihubiriwa. Hiyo ndio Ezekieli, mwanadamu kutambua makosa yake na kugeuka, kuyakiri na kuachana nayo. Baada ya kuyakiri ni imani sasa. Toba inaenda na imani. Unaweza angalia Yohana 1:29 na Mathayo. Kwa tunamalizia, baada ya toba ni imani kwa Yesu Kristo.
Yohana 1 mstari wake wa 29.
Yohana 1:29.
Siku iliyofuata
Siku iliyofuata
Yohana alimuona Yesu akimjia,
Yohana alimuona Yesu. Yohana anamuona Yesu. Yohana anamuona Yesu akimjia.
akasema,
Roho Mtakatifu ndani ya Yohana anasema, Yohana anakuambia tazama, Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Baada ya kukiri ni kutubu na imani kwamba Kristo ndio sadaka ambayo Mungu alitoa kama mwanakondoo ya kubeba dhambi zako na zangu. Hiyo ni imani, ni tendo la imani, ni tendo la imani. Dhambi zako zioshwe, lazima uamini zimekuwa kwa Yesu Kristo. Mathayo 26:28.
Nimelala.
Mathayo 26 mstari wake ni wa 28. Maandiko yanasema, hii ndiyo damu yangu ya agano
Mungu anasema, Yesu Kristo anasema, hii ndiyo damu yangu ya agano.
imwagikayo kwa ajili ya wengi
Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi.
kwa ondoleo la dhambi.
Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi ili dhambi zao kwa imani zipate kuondolewa.
Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi
Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi
kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi. Mpendwa, Mungu anakuita kwa toba na imani kwa damu ya Yesu Kristo, iliyo dhambi ulizozitubu, ulizozitenda, ulizozirithi kutoka kwa Adamu zipate kuoshwa. At the end of everything, dhambi lazima ioshwe. Dhambi lazima ioshwe. Dhambi haiwezi kutoka kama damu haijamwagika, na damu haiwezi mwagika kama dhambi haijawekwa kwa Yesu Kristo. Lazima uamini, lazima uamini.
Wasemaje? Ah, mimi naenda, usiniite tena.
Si kila siku wahubiri watakuwa hapa, haiwezekani. Si kila siku wauzaji watakuwa hapa, haiwezekani. Kuna siku, kuna mahali tunaelekea, kuna maisha baada ya haya. Kama vile kwa tumbo kuna maisha, ukitoka kwa tumbo duniani kuna maisha, alafu pia baada ya haya kuna maisha baada ya kuondoka hapa, aidha kwa Mungu ama kwa Ibilisi milele. Ni hatari kuanguka mikononi mwa Mungu ukiwa hujajiandaa. Andaa kukutana na Muumba wako kwa toba na imani, kwa toba na imani kwa Kristo Yesu. Naweza kuomba.
Asante Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi, Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Meleta mahali hapa neno lako Mungu, ili kusafisha dhamiri zako kwamba watu hao wamesikia neno lako. Mungu, uhukumu kabla hujatuma Bwana wajumbe kwa sehemu yoyote. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu na hukumu zako siku zote ni za haki. Tafadhali Mungu mwingi wa rehema, fuatilia neno lako ndani ya mioyo ya watu hawa Bwana. Hakika ni jambo la kutisha Bwana kuanguka katika mikono yako iwapo mtu ataishi maisha machafu na afe katika huo uchafu. Lakini ni jambo la faraja Bwana kwa mtu yeyote atakayeanguka katika mikono yako iwapo ameishi maisha masafi ndani ya Kristo Yesu. Asante kwa neno lako Bwana, asante kwa uwezo wako mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tunaomba na kuamini.
Amen. Asante.